Akizungumza wakati wa maadhimisho ya Siku ya Sheria nchini iliyofanyika katika Mahakama Kuu ya Kanda ya Musoma na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali, Jaji Mfawidhi Kanda ya Musoma amesema kuwa utumiaji wa mtandao katika kuendesha kesi utasaidia kupunguza gharama mbalimbali zilizokuwa zinatumiwa na wananchi wakati wa kwenda kusikiliza kesi.
Mfumo huu tunaouendea wa mahakama mtandao utapunguza gharama na muda kwa wadaawa wetu wanaokuja mahakamani kusikilizwa mashauri, itawapa nafuu. Hivyo wadau wetu au wadawa kufanya shughuli zao nyingine za kiuchumi kuliko kupoteza muda mwingi kusubiri mashauri yao mahakamani au kusafiri umbali mrefu kupata huduma ya mahakama.
Mwenyekiti wa Chama cha Mawakili Kanda ya Musoma amesema ni vyema ukawekwa utaratibu wa uendeshaji wa kesi ili kuwasaidia washtakiwa kutokuwa na wasiwasi kesi inapokuwa inaendelea.
Wananchi walio wengi wenye migogoro wanaishi vijijini, na hapa ni migogoro ya ardhi, mirathi, ndoa na kadhalika. Serikali na mahakama mmejipangaje katika kuhakikisha kila mahala kunakuwa na mtandao wa simu? Simu zao nyingi ni simu ndogo maarufu kama simu za vitochi. Haya, watapigiwa simu kwenye simu za vitochi. Uhakika wa kujua kama anayesikiliza kesi ndio mhusika mwenyewe wa kesi ni nani?
Kwa upande wao, wadau walioshiriki maadhimisho hayo walikuwa na haya kusema.
Tunawapongeza kwa kubuni, lakini pia tunaomba maboresho hayo yaende kwenye mahakama nyingine zile za wilaya na mahakama za mwanzo.
Au mahakama yenyewe itajiridhisha kwamba huyu mtu hawezi kuingia gharama hizo, asaidiwe. Maeneo mengine hayafiki, hayapati huduma hizi haraka, ikiwemo huduma ya umeme. Bila umeme utachelewesha.
Kutoka Mara, Veronica Modesti, Tumaini Habari.